Karibu katika Mizani ya Wiki. Jina langu ni Tido Mhando. Leo nimekaa kwenye kiti hiki mahususi kabisa, na sababu yake ni kwamba tupo hapa leo kuangalia hali halisi ya ushiriki wa Tanzania katika michezo ya Olimpiki. Kama mtakumbuka, Jumapili kama ya leo tarehe 8 ilikuwa ndio siku ya mwisho ya michezo ya Olimpiki iliyofanyika kule Japan, Tokyo hasa, ingawaji mingine ilipewa katika miji mingine, lakini hasa hasa ilikuwa katika mji wa Tokyo, Japan. Mashindano ambayo hasa yaliwajibika kufanyika mwaka jana, lakini kwa sababu ya hiki kimbunga cha ugonjwa wa corona ambacho kinaendelea hivi sasa iliahirishwa hadi kufikia mwaka huu wa 2021. Ushiriki wa Tanzania katika mashindano yale kwa ujumla wake sina haja ya kuyaeleza kwa kirefu, lakini idadi ya washiriki ilikuwa ndogo sana, labda kuliko wakati mwingine wote ambao Tanzania imeshiriki katika mashindano haya ya Olimpiki. Sasa ninao wale ambao wameshiriki au wamekuwa katika mambo haya ya Olimpiki kwa kipindi cha kutosha, na hasa wahusika katika michezo kwa ujumla wake. Ninaye waziri muhusika na michezo Innocent Bshungwa, waziri wa habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye atakuwa kule Dodoma. Karibu Mheshimiwa Waziri, na habari za shughuli.
Nzuri, na kushukuru Tido Mhando kwa kunifanya niwe sehemu ya mjadala huu wa Mizani ya Wiki.
Asante sana. Tumeona kwamba bila ya muhusika mkuu katika jamvi hili itakuwa ni kazi isiyokwenda vizuri, na ndio maana tumekukaribisha. Asante sana na tunashukuru kwamba umekubali mwaliko wetu, ingawaje tumeuleta kwa haraka haraka sana. Asante, tunakushukuru sana. Mwingine ambaye ninaye hivi sasa ni Suleiman Nyambui. Suleiman Nyambui anafahamika sana na ni mmoja miongoni mwa wanariadha wawili tu wa Tanzania ambao katika historia ya nchi hii wamewahi kupata medali ya michezo ya Olimpiki miaka kiasi cha 41 iliyopita. Ni yeye Suleiman Nyambui pamoja na Filbert Bayi. Suleiman Nyambui, karibu.
Asante sana, nashukuru sana Tido Mhando kwa kutukaribisha.
Asante sana.
Naam.
Michezo ya mwaka huu iliyoanza Julai 23 kama nilivyosema, ilimalizika Agosti 8 Jumapili iliyopita. Ilikuwa ni michezo ya aina yake, hasa kwa kuzingatia kwamba kulikuwa na mambo mengi kabisa ambayo yalikuwa sio ya kawaida katika michezo ya aina hii ya Olimpiki katika historia yake, na hasa kwa sababu ya hiki kimbunga kama nilichosema cha ugonjwa huu wa corona. Lakini hatimaye michezo ilifanyika na ikamalizika.
Hii ni miongoni mwa michezo iliyoshindaniwa na wanamichezo kutoka maeneo mbalimbali duniani. Mwenge wa Olimpiki ambao umekuwa ukiwaka kwa siku 17 za michezo hiyo jijini Tokyo umezimwa kuhitimisha michezo hiyo ambayo imewashirikisha wanamichezo kutoka mataifa mbalimbali duniani. Katika michezo hiyo, Marekani imekuwa kinara kwa kuzoa medali 113, kati ya hizo 39 zikiwa ni za dhahabu. China imefuatia kwa kuwa na medali za dhahabu 38 na jumla kujizolea medali 88. Wenyeji Japani wamekuwa watatu kwa kupata medali 58, kati ya hizo 27 ni za dhahabu. Uingereza imepata medali za dhahabu 22 ikifuatiwa na Urusi yenye medali za dhahabu 20, lakini ikiwa na jumla ya medali 71 ilizojikusanyia, huku Australia ikishika nafasi ya sita kwa kujizolea medali 46 na 17 kati ya hizo ni dhahabu. Tanzania katika michezo hiyo haikuambulia medali yoyote. Kenya na Uganda ndizo nchi pekee kutoka Afrika Mashariki zilizong'ara katika michezo hiyo. Kenya imeshinda medali 10, kati ya hizo 4 ni za dhahabu, 4 za fedha na 2 za shaba. Na kwa upande wa Uganda imepata medali 4, 2 za dhahabu, 1 ya fedha na 1 ya shaba. Hii ni mara ya pili kwa michezo ya Olimpiki kufanyika jijini Tokyo. Kwa mara ya kwanza ilifanyika mwaka 1964. Rais wa Kamati ya Kimataifa ya Olimpiki Thomas Bach ameishukuru serikali ya Japan kwa kufanikisha michezo hiyo ambayo ilikuwa ikikabiliwa na changamoto kubwa kutokana na janga la corona. Michezo ya Olimpiki ilikuwa ifanyike mwaka jana, lakini ikalazimika kuahirishwa na kufanyika mwaka huu. Bach amesema michezo hiyo imefanyika kutokana na kuungwa mkono na watu wengi ndani na nje ya Japan licha ya changamoto zilizokuwepo. Hata hivyo, pamoja na mafanikio hayo, baadhi ya waandamanaji wanaopinga michezo ya Olympic walikusanyika nje ya uwanja wa michezo ya Olimpiki wa Tokyo wakiimba kwamba hawataki michezo ya Olimpiki wala ya watu wenye ulemavu inayotarajiwa kuanza tarehe 24 mwezi huu jijini Tokyo.
Mimi nilichukua nafasi kubwa sana kuiangalia, lakini si wengi wa Tanzania ambao walipata nafasi au hata waliamua kuangalia, kwa Sababu za kwao labda. Lakini kikubwa unachoweza kusema ni kwamba mvuto wa mchezo wa Olimpiki nchini Tanzania pia sio wa haja sana kama ulivyo katika michezo mingine na hasa kandanda. Lakini ngoja nimuulize waziri muhusika. Waziri Bashungwa, je, ulipata nafasi ya kuangalia michezo hii ya Olimpiki?
Ndiyo, nilipata. Mimi nasema ni mwanzo mzuri, na tutazungumza katika hii kipindi namna ambavyo serikali tumejipanga kuhakikisha ushiriki wetu kwa Olimpiki zijazo utakuwa mzuri na wenye mafanikio.
Labda hilo ndilo ambalo tulikuwa tunataka kulisikia kwa kweli, na hasa hasa madhumuni ya mjadala wetu leo upo katika hali hiyo. Mara ya mwisho Tanzania kuweza kupata medali, au tuseme katika historia ya michezo hii ya Olimpiki, kama nilivyosema awali, tuna medali mbili tu za fedha na shaba ambazo tulizipata mwaka 1980, na labda saa nyingine naweza kuwa na kuonea kwa sababu wakati huo ulikuwa na umri wa mwaka mmoja tu, lakini bila shaka bado una, kwa kufuatilia na kwa kazi yako umeweza kujua unadhani hasa nini ambako kinaweza kuwa ni tumekosea, kwamba wenzetu wa Kenya ambao katika miaka hiyo tulipopata medali tulikuwa tuko sambamba kwenye michezo hiyo, wameondoka na medali ya jumla 10, lakini sisi tangu mwaka wa 80 mpaka leo tuna medali mbili tu. Unadhani waziri, wapi ambapo tunakwenda si sawa na wapi tumekosea?
Nakushukuru kwa kutuanzisha vizuri, na ni kweli mwaka 80 nilikuwa na mwaka mmoja, lakini uzuri wa historia ni kwamba unaweza ukajifunza mengi kupitia kuisoma historia. Na katika historia hii historia pia inatuonyesha kwamba Tanzania tuliwahi kuweza. Kwa hiyo inatuambia kwamba hata sasa inawezekana. Hizi medali mbili ambazo tulizipata mwaka 1980, na nitumie nafasi hii kuwapongeza sana waliotuheshimisha ambao tuko nao katika kipindi hiki, mzee wetu Suleiman Nyambuge pamoja na Filbert Bayi kwa heshima ambayo waliipatia nchi yetu kwa hizo medali mbili ambazo walitupatia mwaka 1980. Kwa hiyo ndugu zetu hawa, wachezaji hawa, mashujaa wetu hawa, katika historia wametuonyesha kwamba Tanzania tunaweza, na nitumie nafasi hii kuwapa matumaini ya kweli wa Tanzania kwamba kweli tunaweza. Na kwa upande wa serikali, tofauti na miaka ya nyuma, serikali ya awamu ya sita, na nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini katika hii dhamana ya kusimamia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ndugu Tido na pamoja na washiriki wenzangu katika hii kipindi, katika michezo kipindi cha nyuma tulikuwa kwenye upande wa rasilimali ilikuwa ni changamoto, na kama mnavyojua michezo ni ina gharama na michezo lazima kujiandaa vizuri. Kwa hiyo kama serikali tunatoka kwenye hali ya kutembeza bakuli kwenda kwa Tido tuchangie, tuna timu ya taifa, tuna timu inajiandaa kwenda kwenye Olympic. Sasa hivi kuanzia huu mwaka wa fedha wa mwaka 2021/22, kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, bajeti ya serikali tunayoitekeleza, kuna 5% ya fedha ambazo zinaenda hazina za michezo ya kubashiri, sports betting, 5%, na ukiangalia kwa wastani kwa mwaka bilioni takriban 60 huwa zinaenda hazina kupitia tasnia ndogo ya michezo ya kubashiri. Kwa 5% ya hizo fedha kuanzia mwaka huu zitakuwa zinaenda kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo chini ya Baraza la Michezo Tanzania. Kwa hiyo mnaona ni jinsi gani kuanzia mwaka huu kwenda kwenye miaka inayokuja kwa upande wa serikali kupitia tu huo mfuko tutatoka kwenye mfuko ambao ulikuwa hauna fedha kabisa, mfuko ambao tulikuwa tunategemea wahisani, watu wachangie hela kidogo huyu, hela kidogo yule, ili tuweze kusaidia timu zetu za taifa. Lakini sasa kuanzia mwaka huu na kuendelea tumekuja na mkakati endelevu ambao 5% ya fedha za kubashiri kutoka hazina zitakuwa zinaenda kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo, na hili litatusaidia kuweza kusaidia timu zetu za taifa, lakini pia kushirikiana na mashirikisho ya michezo mbalimbali nchini kuandaa vizuri timu zetu. Lakini sambamba na hilo, kwa upande wa serikali Tuko katika hatua za mwisho za kurudisha bahati nasibu ya taifa, ambapo asilimia takriban 50 ya mapato itakuwa inaenda kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo nilioutaja, lakini pia mfuko mwingine ambao ni mfuko wa utamaduni na sanaa. Kwa hiyo mimi kwa kutizama mustakabali wa maendeleo ya michezo hapa nchini na kama waziri mwenye dhamana, ninaona tumejipanga vizuri upande wa rasilimali, lakini pia kama mnavyoshuhudia kwa political will iliyopo ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, unaona hata wadau wa michezo upande wa sekta binafsi, mwamko wa kushiriki na kusaidia ukuaji wa michezo nchini unakuwa. Kwa hiyo kila kukicha mnaona kuna hali ya kujipanga vizuri zaidi ili kuweza kuleta mageuzi katika michezo hapa nchini.
Wewe unadhani ni hilo tu la fedha ndilo ambalo linaweza kuwa limekuwa tatizo kubwa, pamoja kwamba tunakubali kwamba ni tatizo, lakini ndio tatizo ndani ambalo limetupelekea tulipofika kwa upande wa kufikia hapa mpaka tunafika kiasi hiki hivi sasa?
Tido, mimi nimefurahi kwa kauli aliyosema waziri. Ni kauli ya tumaini. Hata jana alipomtuma naibu wake wakati anapokea wachezaji walio kwenda kushiriki na wale wanaoondoka kwenda kushiriki katika Paralympics, ameongea na ujumbe aliyokuwa amempatia ule ule kama anavyoongea hivyo. Tatizo letu sasa hivi, unaweza ukawa na mali rasilimali anayosema, sasa utendaji na utekelezaji ndio tatizo. Sasa tunavyoongea Tido Mhando, hatuna mfumo ule tuliokuwa nao wa miaka ile tuliopata medali, walioibua kina Nyambui, walioibua kina Filbert. Tusipokuwa na msingi huo, ukweli tutakuwa na hali mbaya. Tusiangalie medali ya 2024, tuangalie kujenga mfumo wa kudumu kama taifa, hiyo ambayo utatuletea medali, tuongelee ya 2032, 2036. Hiyo tuongelee hiyo, tusitake kuangalia tu kwamba 2020. Tutengeneze mfumo ambao utatutengenezea medali ya kupata 2028 kwa 2032. Ninapoongea hapa sasa hivi nilikuwa naongea na rafiki yangu kutoka Sri Lanka ambao wameniomba niwasaidie program fulani. Wanafanya program ya 2028 na 2032 kwa sababu wenyewe wameona sasa sisi program hapo tunaipata. Nimeshukuru Mheshimiwa Waziri amesema kwamba tuna fedha itapata, tunaongelea sababu fedha itapatikana, tu invest wapi? Kwanza tuna mapungufu ya makochi wa kuweza kutengeneza mchezaji akapata medali, hiyo tujue. Secondary, hatujui wachezaji wetu wanapatikana kwa mfumo upi. Enzi zetu ulikuwa mfumo unapatikana waziwazi, ulikuwa unapatikana kutoka mashuleni, unapata vyuo vya walimu, unapatikana taasisi za majeshi yote. Na wewe una shahidi ambao ulikuwa nasi wakati wote na umesafiri nasi. Tusipojenga mfumo huo, ukweli hata tukiwa na mabilioni ya hela hatutafanikisha. Tusitengeneze mfumo wa kuwasha kikoroboi juu wenye utambi huku mafuta yakiwa hamna. Tunataka tuwe na mafuta kule tena, kikoroboi kibatari kinawaka kila wakati. Kuwaka pekee ni resources ya kupata wachezaji kule nyuma. Nikiongea kwa mfano, sasa hivi tukiongea kule mikoani hatujui kuna nini. Na mashindano ya shule ya msingi yanafanyika. Watoto wanakuja wenye vipaji wazuri sana, wanakwenda wapi? Imefunguliwa tena 2007 Kibaha. Tukasema tunarudisha mashindano ya shule za msingi. Na rais mstaafu akasema ninaomba, ninaamuru, akatumia kwamba ninaomba kila mkoa uwe na shule mbili za shule primary school na secondary, kuweka watoto ambao mmewaleta wenye vipaji waendelezwe hapo hapo. Kama mtashindwa hivyo, mtengezeni kikanda. Haikutimizwa. Naongea hivyo kutumia. Tungekuwa sasa tunaongelea medali, kama tungefanya 2007 kauli iliyotoka kwa rais kwa mfumo huo, tungepata medali tunavyoongelea sasa hivi. Sasa hivi tusiongee kwa sababu ya pressure watu wanaongea au mheshimiwa anaongea kwa sababu labda yuko kwenye kiti. Ameongea vizuri sana na ni kweli tutafanya vizuri kama alivyosema, lakini sio 2024. Kwa sababu sasa tunataka tupate hapa kutoka kwenye Simbu na Gewa na kuna vacuum kubwa sana ambayo ya kumreplace yeye. Sasa tutengeze mfumo wa kureplace hao, lakini turudi kule nyuma kwa ajili ya 2028 na 27.
Mshiriki mwingine ambaye ameungana na sisi hivi sasa ni Alphonce Simbu. Katika mashindano haya ya juzi tarehe 7 alimaliza tarehe 8 asubuhi alimaliza katika nafasi ya 7 kule Tokyo. Simbu, hebu tupe experience yako. Kwanza ulishiriki, ulijisikiaje kwamba mmeshiriki katika michezo ile mkiwa washiriki watatu tu mliokwenda kule?
Kwanza nashukuru sana kwa kunikaribisha na sema kwamba ni kweli uchache nao ni wakati mwingine ni shida, kwa sababu ukiangalia kweli tuna ni watu Tanzania tuko wengi, lakini tulikuwa wachezaji tu watatu, kwa maana ya wanaume wawili na mdada mmoja. Kwa maana hiyo bado tuna kazi ya ziada kufanya ili uweze kutafuta wachezaji wengine kwa ajili ya kuweza kuliwakilisha taifa letu. Lakini ukiangalia nadhani sijajua shida hasa iko katika kutengeneza wachezaji. Kama jinsi alivyosema Mzee Nyambui, lazima tuwe na mikakati, mipango ya muda mfupi na muda mrefu, kwa sababu mashindano haya ni ya kujirudia rudia. Miaka inavyozidi kwenda, Olympics inakuja baada ya miaka 4, inakuja tena baada ya miaka 4. Kwa kikubwa tuweze kutengeneza mfumo mzuri wa kuweza kutafuta wachezaji wengine wengi. Mimi na imani kwamba hata kwa wachezaji wa uwanja wanaweza kupatikana, lakini ni mipango tu ambayo bado haijakaa sawa sawa.
Kuna mambo mawili hapa yamezungumzwa: mipango, utaratibu utakaweza kutupatia Watanzania wachezaji bora, pamoja na utashi labda halisi wa kusema kwamba tunataka kushiriki katika michezo hii, kwa sababu ukiangalia sana unaona kwamba ufanisi wa michezo hii unatokana zaidi na michezo nje ya mchezo wa mpira. Kunaonekana kama Watanzania tumetia moyo wetu na mshikio mkubwa katika mchezo wa mpira ambao sana sana, pamoja na yote ya kwamba ni mchezo tunaopendwa na unapendwa popote duniani, lakini kwa ajili hiyo pia ni vigumu kwenda kushiriki katika kiwango hiki kikubwa, wakati ambapo wenzetu walioamua kushiriki katika michezo mingine, mathalan Kenya, ambao mpira bado wataupenda, lakini riadha imewapa nguvu sana, wanafanya michezo mingine, boxing wameshiriki, wanaingia kwenye volleyball wameshiriki, ili mradi kuwa na michezo mingi tu iliyopo. Sasa huu utashi pamoja na mipango iliyopo ambayo hawa wanariadha ambao wameshapatia taifa yetu sifa wanazungumza kwamba labda hiyo inaweza kuwa ndio tatizo letu kubwa zaidi kuliko hata hili ambalo wamelizungumza, ingawa wanafurahia kwamba angalau hivi sasa serikali inajipanga kuweza kupata wapi wataweza kupata kiasi kikubwa cha fedha ili kuweza kufanikisha azma hii ya kuwa na wanamichezo bora.
Ndugu Tido, nakushukuru, na kabla sijaenda kwenye ulichokizungumza, nianze kwa kuwapongeza vijana wetu. Nimefurahi kumsikia mdogo wangu Alphonce Simbu kuwa kwenye sehemu ya mjadala. Nitumie nafasi hii kumpongeza. Kwa kweli amejitahidi sana, na kama nilivyosema kwenye maneno yangu ya utangulizi, ni mwanzo mzuri na tutashirikiana nao pamoja na Failuna Gabriel pamoja na Wakongo wetu wakina Suleiman Nyambui pamoja na Filbert Bayi kuhakikisha mijadala hii na mawazo mazuri ambayo tunayapata tunashirikiana katika kujenga mkakati wa kitaifa ambao ni endelevu. Na kama ilivyosema mwanzoni kwamba rasilimali peke yake haitoshi, ni kweli, lakini pia ni sehemu muhimu katika silaha za kujiandaa vyema kama nchi. Na kwenye upande wa misingi, tumesharudi kwenye misingi. Ndugu washiriki pamoja na Watanzania ni mashahidi. UMITASHUMITA na UMISETA ambayo tumeifanya mwaka huu, mnaona ni namna gani tunarudisha uhai katika kuanza kuibua vipaji kuanzia watoto wetu wakiwa shule za msingi na sekondari. Mwaka huu mashindano ya UMITASHUMITA na UMISETA tuliyafanyia Mtwara, yamefanyika kwa aina ambayo haijawahi kutokea katika kipindi cha muda mrefu. Hiyo yote ni mkakati wa serikali katika kurudi kwenye misingi ambayo ilitupatia akina Nyambui, ilitupatia akina Bayi na hata Simbu na wengine tutawapata kupitia kurudi kwenye hiyo misingi ya UMITASHUMITA na UMISETA. Kwa jambo hilo si kwamba limefanyika mwaka huu, litakuwa ni endelevu kila mwaka. Sambamba na hilo, Kwa upande wa serikali umezungumzia Sports Academy. Sasa hivi tunataka tuanzishe Sports Academy 56 kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo kila mkoa tutaanza na shule maalum ya primary na shule maalum ya sekondari, na kuhakikisha kila mkoa katika hizi shule ambazo tumeshazitambua tunapeleka walimu wabobezi kwenye upande wa masomo ya michezo, tunapeleka vifaa, tunahakikisha shule hizi zina miundombinu ya kisasa kama pilot, lakini kadiri rasilimali zinavyopatikana tunaziongeza kila mikoa. Lakini yote hiyo ni katika kujenga misingi na kurudi kwenye misingi ya miaka ya 80 ambapo tuliweza kupata medali. Kwa hiyo ningependa kuhakikishia Watanzania kwamba mifumo endelevu tunaijenga na upande wa rasilimali kama nilivyosema, lakini hata hiyo misingi ambayo inatusaidia kupata vipaji. Kwa hiyo programu ya kudumu ni kama nilivyoeleza, lakini kufika mwezi ujao tutazindua mkakati wa maendeleo ya michezo nchini, na katika mkakati huu nitawakaribisha veterans wa michezo hapa nchini. Tunao katika michezo yote, tumewashirikisha katika uandaaji wake, na kama mlivyosema, kama nchi lazima tuwe na vipaumbele. Kwa mfano kwenye Olympic umeona, kwa mfano Australia wao wamespecialize kwamba tujikite katika mchezo wa kuogelea na tufanye vizuri duniani. Wamekuwa wakifanya vizuri. Kenya kwenye riadha, lakini hata sisi Tanzania sasa hivi tumejitambua kwamba inabidi turudi kwenye misingi ya zamani. Mpango mkakati ambao tunauzindua kufikia mwezi ujao, tuna vipaumbele vya michezo ambavyo tutajikita navyo ili kama ndugu Simbu alivyosema kwenye matokeo ya short term, medium term, long term, kama nchi tuwe tuna mkakati badala ya kwenda kwenye kila jambo, lakini unakuwa trade of everything but master of none.
Sawa sawa. Simbu, labda kama unaweza kugusia, unadhani ni nini ambacho mlikikosa katika matayarisho na hatimaye kushiriki katika michezo hii iliyomalizika hivi karibuni ambayo labda ilichukua chachu ya kuto kufanya vizuri kwenu katika mashindano haya ya Tokyo?
Mimi nadhani unajua unavyojiandaa na jambo unakuwa na target, lakini wakati mwingine target inakataa. Mfano mimi nilitarajia kabisa labda kwa mazoezi niliyofanya nitarajia kwenda kufanya vizuri, lakini baadaye nimefanya vizuri kwa sababu nimeingia top 10, lakini nilitarajia au nilikuwa na matumaini makubwa kwamba ningekuwa kwenye top 3, lakini ikawa nimekosa. Nadhani nilichokiona pale kwa baada ya kilomita kama 30 mpaka 35 pale niliona pale nikawa kama vile nikawa nimezidiwa uwezo na wale wenzangu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukifanya wakati unafanya mazoezi na ukienda mashindano kuna vitu unajifunza. Kwa hiyo lazima tuongeze. Nadhani kwa sababu tuliko na kocha na tumejaribu kuongea tangia tulivyokimbia mashindano yale mpaka leo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tutavirekebisha. Lakini kuna jambo moja ambalo nilikuwa naomba nijue kwenye mchezo huu wetu wa ngumi. Tumekuwa na wapiganaji wazuri sana hapa ndani ya nchi pamoja na East Africa. Lakini sijajua utaratibu huu ukoje, kwa nini hawajaenda wapi Olympics. Hilo jambo sijajua kwa sababu ni ngumi za kulipwa au vipi. Ningependa kupata ufafanuzi kwa sababu mimi sio mtaalamu wa ngumi, lakini kuna wapiganaji wazuri sana Tanzania ambao wanasikika mpaka sasa hivi, lakini sijaona waende Olympics. Hata sijajua hili litasaidiwa na nani kulifahamu jambo hili.
Jibu bila shaka utalipata kwa sababu mhusika mkuu yupo na waziri.
Pia katika maendeleo, mjadala huu ambao tunaufanya na mwamko wa Watanzania kujadili maendeleo ya michezo na kupitia michezo kutengeneza ajira kwa vijana wetu, hiyo that in itself ni progress.
Kwa hiyo mimi nafurahi kwamba kwanza Azam ni wapongeze kwenye upande wa michezo, maendeleo ya filamu nchini, mkataba ambao mmesaini majuzi wa bilioni 225.6 utaleta mageuzi makubwa katika maendeleo ya michezo nchini. Nimeona niwapongeze kabla sijasahau na kipindi kuisha. Kwa hiyo unavyoona tunakaa na kujadili mikakati ya pamoja kama nchi.
Asante sana.
Kampuni kama Azam zinawekeza kwa kiasi kikubwa. Hayo ni maendeleo. Na kwa upande wa serikali kama nilivyosema, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anatusaidia sana katika kujipanga vizuri, kutengeneza fursa katika michezo, na sio mchezo mmoja soka, michezo yote. Na ndio maana katika mkakati wa maendeleo ya michezo wa taifa tutakaozindua, utaona ni michezo mingi ambayo tumejipanga nayo katika kuiendeleza. Kwa hiyo hata mchezo wa ngumi ni moja ya michezo ambayo tumeibainisha kama quick wins, na tumezungumzia hapa mikakati ya muda mfupi, wakati na muda mrefu. Ukiangalia riadha na mchezo ya ngumi, unaweza ukaipeleka kwenye mikakati ya short term to medium term. Na upande wa resource, kwa upande wa rasilimali kama nilivyosema, tumejipanga vizuri. Kwa mimi ni wahakikishie lessons learned kwenye hii Olympic ya ambayo ilitakiwa ifanyike mwaka jana lakini imefanyika mwaka huu, imekuwa ni sehemu ya kuisaidia serikali kubainisha mapungufu na kujipanga vizuri na kuwa na mifumo na mikakati ambayo ni endelevu kama mlivyoshauri.
Nyambui, wakati ule mlikuwa mnakwenda kwenye michezo achilia mbali ya Olympic na Commonwealth, nakumbuka tulikuwa pamoja mwaka 1974 kule Christchurch, New Zealand, mwaka ambao kwa bahati mi huwa najisifia sana kwamba labda ni mwandishi pekee mtangazaji ambaye nimewahi kuona Mtanzania akivunja rekodi ya dunia, Filbert Bayi, katika mbio za mita 1500 pale Christchurch.
Ndio. 1500.
Mimi ndio nilikuwa mtangazaji wakati ule, akiweka muda wa dakika 3 sekunde 32.2.
Yes.
Lakini tulikuwa na kundi jingine, nakumbuka kulikuwa na kundi la washiriki wa baiskeli.
Yes.
Namkumbuka sana George Mulamula ambaye ni mumewe waziri wa sasa wa mambo ya nchi za nje, alikuwa anashiriki katika mbio zile za baiskeli. Kulikuwa na wachezaji wa michezo ya vinyoya. Katika riadha tulikuwa tangu mita 100, mita 400, mchanganyiko wa yote. Ulikuwa mnajisikiaje wakati mnakwenda ni timu ya mchanganyiko wana michezo kutoka Tanzania?
Ndugu, ukisikiliza maongezi ya Simbu jana alipokuwa anarudisha bendera, anakabidhi bendera, aligusia haya, aliongea maneno mazito sana, nilimsikia na nampongeza sana kijana kuwa na ari ya kuweza kuongea kila namna hiyo bila kuwa na kusita, bila kuwa na kigumizi. Michezo yote hata hiyo unayoona marathon lazima ianzie kwenye uwanja. Wote lazima tuwe ukimbiaji wa uwanja. Ndio maana mfumo wa zamani ule ulikuwa ni mfumo wa watu wanacheza uwanjani, kimbia uwanjani naanzia mita 100, 200, 400, 5000. Ndio inajenga mtu kuweza kukimbia mbio ndefu. Hata ukiangalia wote waliokuwa, ukikumbuka miaka ya 90 mwanzoni na 80, Tanzania ilikuwa inaongoza duniani kuwa na wakimbiaji wazuri wa marathon. Ndio ilikuwa inaongoza, ambao marathon wa kuweza kukimbia 2:12. Tulikuwa ni wengi, ikafuatiwa na Japani dunia nzima. Hiyo wote waliowaona, walioongelewa wale wametokana na mbio za uwanjani, ndio inazaa wale ambao tunasema marathon. Kwa hiyo sasa hivi tunayoangalia, na namshukuru waziri kwa mpango alio nayo na ile ambayo tutakaa pamoja tukubaliane. Kwanza ufukara wa wachezaji wetu ndio unafanya wana tuseme lugha kutapatapa. Kutapatapa sio kwamba ni negative, ninaongelea neno la kuwadharau, kutafuta kipato cha kuweza kuwasaidia. Ndio maana sasa hivi wanakimbia kila weekend marathon zilizojaa hapa. Na tukiendelea mfumo huu hatutatengeneza timu. Ndio nashukuru waziri ananisikia. Tutakapofanya mikakati kwa kulenga 2024, hautakao wachagua, hatutawaruhusu wakimbie mbio za kutapatapa hizi. Kwa sababu ina maana kwamba kila siku atakuwa anakimbia. Tunataka kuwa overhaul sasa hivi hao wachezaji, tuwarudishe chini, tuwaoverhaul, tuwe na malengo ya 2024, ndio tutapata medali. Lakini tukiacha Mkitegemea kwamba eti hizi mbio zinaibua vipaji, hamna mchezaji anayeibuka kwenye marathon hata siku moja. Kuibua vipaji vinaanzia kwenye shule za msingi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ndio lakini sio marathon. Na ningeomba mheshimiwa nisikie, kama mtu anakuja kupeleka maombi ya marathon kwamba ni ya marathon kwa ajili ya kuibua vipaji, amnyime kibali. Hamna marathon inayoibua kipaji. Kilomita 42, kilomita 21, nani atakimbia kama hajatrain? Hamna mtu. Kwa hiyo kitu tunachoomba tuwe na msingi aliyosema ndio tufanye mikakati. Tusiangalie sasa hivi kupata medali, tuangalie kutengeneza hao kina Simbu kwa namna fulani, kwa wewe na fulani na fulani. Wewe fikiria Uganda waliofanya zawadi waliopewa watoto. Wamepewa gari mpya Mitsubishi. Wamepewa mmoja wanalipa milioni 5 kwa mwezi maishani mwao, na wengine milioni 1 moja maishani mwao, alafu wanajengewa nyumba. Nyambui na Bayi tunapewa vinyago. Sasa mchezaji akiuliza nyinyi mlipataje, nasema kinyago. Mwingine anasema afadhali kimbie mbio yake ya binafsi ya kupata hela. Hiyo tuwe uangalifu. Lazima tufanye inani kitu cha kuweza kufanya vijana wetu wawe na motivation. Unajua tusiendeshe mambo ya kizalendo. Mkisema kwamba eti sasa hivi tuende uzalendo. Uzalendo umeisha. Uliisha na mheshimiwa marehemu wetu Mwalimu Nyerere. Tuseme ukweli. Sasa hivi vijana wanataka washike wapi? Najua mimi sasa hivi naongea niko kwa kamati ya ufundi ya KOC. Na tutakaa kikao pia na sisi KOC tujue kamati ya ufundi tufanyeje. Tuweze kuchagua vijana ambao tutawaaima kwa ajili ya 2004, lakini tuendeleze vijana waliofanya vizuri primary school kama walisema waziri. Vijana wote walioingia finali katika michezo iliyofanyika Mtwara, tuhakikishe yuko wapi, anafanya nini, na alipokaa pale kuna kocha anaweza kumsaidia. Ndio wajibu wa wizara ufanye hiyo kazi.
Mheshimiwa Waziri, unaposoma na kusikia mathalan Rais Museveni anatoa zawadi hizo, hata kuweza kutoa amri ya kuhakikisha kwamba walioletea taifa lile hadhi ile kubwa walipwe mshahara wa shilingi milioni 5 kila mwezi mpaka kufa kwao, unapata picha gani? Unajisikiaje?
Nakushukuru kwa swali lako, na katika mjadala ambao tumeufanya tumekubaliana mazingira ya Tanzania kuyafahamu sisi wenyewe kwa sababu ni sehemu ya kujipanga vizuri, na moja ya sababu ambayo pengine hatukufanya vizuri miaka ya nyuma ni kutojitambua. Kwa hiyo badala ya kwenda nje ya scope ya kujadili kulingana na mazingira ya nchi yalivyo, tujipangeje. Mimi nadhani tuchukulie yaliyotokea Uganda kama changamoto ya kutupa msukumo hapa nyumbani, lakini ningependa kushauri kwamba tuendelee na mjadala chanya wa kujipanga pamoja. Roli ya serikali katika mikakati tunayojadili ni nini, roli ya sekta binafsi, na niwashukuru sana sekta binafsi, wamekuwa ni wadau wa karibu wa kushirikiana na serikali katika kuendeleza michezo. Tunao wastaafu katika michezo mbalimbali wakina Nyambui, Filbert Bayi na wengine katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuahidi kama waziri mwenye dhamana ni kuratibu forum au majukwaa ya kuweza kutumia mpango mkakati wa maendeleo ya michezo ambao tutazindua, ambao umeshirikisha wadau wengi, tuufahamu na kujua pamoja, na katika utekelezaji wake tuhakikishe tunashirikiana ili mikakati ambayo tumejadili kwamba kama nchi tusiangalie leo jioni tunapata nini, bali tuangalie baada ya miaka 4, 5, 10 ijayo kama nchi tujipangeje. Kwa hiyo yaliyotokea Uganda ni changamoto nzuri, na sisi tumeichukulia kama a positive challenge ambayo itatusaidia katika mikakati ya kuleta mageuzi katika michezo hapa nchini.
Labda hapo hapo waziri, ni kwamba kwenye michezo hii kama unavyoona, hasa ukiangalia platform ile ya michezo Olympic, utaona kuna hali ile ya hadhi fulani ambayo inaonyesha umaarufu wa nchi na kujenga Utaifa zaidi, kupandishwa kwa bendera pale, kupigwa kwa wimbo wa taifa na dunia nzima ikaweza kuona. Achilia mbali hii hali ambayo tunaiona ya wachezaji wetu kwa nini, lakini nataka kuzungumzia swala kwamba na ninyi kama wanasiasa mnaiona hii hali ya kwamba kwa nini bendera yetu na hii isiweze kupanda katika platform hii ambayo ni kubwa sana. Mathalan kwa mfano, nina mfano mzuri mwaka 1976 katika michezo ya Olympics kule Montreal ambayo nchi za Afrika zilisusia michezo ile. Nchi zote zilikuwa zimejiandaa mpaka dakika ya mwisho. Kwa bahati nzuri, wakati ule mimi nilikuwa Radio Tanzania na nilikuwa natangaza kipindi cha michezo. Nakumbuka siku moja nikiwa nimekwisha jiandaa na nilikuwa katika timu iliyokuwa inakwenda Olympics pia kutangaza. Lakini wakati tunasubiri, tumeshapata nguo na kila kitu, tuko pamoja. Siku hiyo aliyekuwa director wa michezo Bwana Sami Mdee akanipigia simu akaniambia, Tido, subiri, tutakuletea taarifa maalum kutoka Ikulu. Na ilipofika kama saa 1:30 usiku nikapigiwa simu kuambia, bwana, Tanzania imejitoa katika michezo ya Olimpiki. Wakati ule ni kwa sababu ya apartheid, ya ubaguzi wa rangi Afrika Kusini. Na baada ya kutangaza matangazo yale, dunia nzima na wachezaji wote wa Kiafrika wakawa wametoka. Ilikuwa ni kauli ya Tanzania iliyosababisha Afrika nzima kujitoa katika michezo ile na kuonesha msimamo wao. Je, wakati mwingine mnapoangalia mnaiangalia Tanzania katika hali hiyo ya kuweza kupata nafasi ya juu na kuweza kuongoza katika pigano fulani katika platform ambayo kwa kweli inaweza kusambaa vizuri duniani?
Moja ya vitu ambavyo Tanzania tunajivunia, tumechukua leadership kwenye ukombozi wa kisiasa kwenye bara letu la Afrika, na tunajipanga vyema chini ya uongozi wa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wembe ule ule hata kwenye leadership kwenye mageuzi ya kiuchumi. Kama mnavyoona uwekezaji mkubwa ambao unafanyika kwenye miundombinu mbalimbali, kwenye anga, kwenye reli, barabara zetu, yote haya, umeme. Na ukiangalia position ya Tanzania kwenye nchi za SADC, tumefanikiwa kwenye ukombozi wa kisiasa kuwa kilanja katika bara letu, lakini pia tunaweza tukawa kilanja katika movement za ukombozi wa kiuchumi. Kwa hiyo hili linaendana pia na mikakati ambayo tunaizungumza ya kuitangaza taifa letu kupitia michezo, na kupitia michezo si kulitangaza tu taifa letu kwa kutengeneza fursa za vijana wetu, wakina mama, wanawake, lakini pia hata kulinki michezo na utalii wa nchi yetu. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzoni, mjadala huu ni mzuri, ni sehemu ya kuliamsha taifa katika kuangalia mustakabali wetu na nafasi yetu katika bara la Afrika na dunia nzima kwenye nyanja mbalimbali. Na historia imekuwa upande wetu, kwa hiyo naamini itakuwa upande wetu hata kwenye mikakati tunayoizungumza upande wa michezo, na itakuwa upande wetu chini ya uongozi wa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan hata kwenye leadership ya kiuchumi hapa bara la Afrika linawezekana.
Hiki ni kipindi cha Mizani ya Wiki, na leo tunazungumzia zaidi ushiriki wa Tanzania katika michezo ya Olympic, tukichukua mfano tu wa kumalizika kwa michezo ya Olympic iliyo kule Tokyo hivi karibuni. Naam, ni kipindi cha Mizani ya Wiki, na leo hii tunazungumzia Olimpiki, michezo ya Olimpiki kwa ujumla wake, michezo ambayo imemalizika hivi karibuni na mingine vile vile ya ile ya inaanza huko kwa Tokyo ya wachezaji wa michezo ya walemavu. Sasa Nyambui, umezungumzia wakati fulani hapa kuhusiana na labda fursa ambazo vijana kwa ujumla wanaweza kupata katika michezo kama hii ya Olimpiki, na hasa ukazungumzia of course mfano mzuri wa kile ambacho wanamichezo wa Uganda wamepata, na hasa hasa labda kwa kiwango kikubwa kabisa mafanikio makubwa sana aliyopata wanamichezo kutoka Kenya. Unaweza kutoa mifano ya jinsi gani ambayo ufanisi wa michezo kama hii unaweza kutoa nafasi kubwa kabisa ya kiwango kikubwa kwa ujumla ambao labda tunaweza kuwa hivi sasa tukitegemea nchini Tanzania na au hatukifahamu?
Na ukiangalia Enzi zile miaka 70 na 80 tulikuwa na mfumo endelevu wa kuinua mchezo, hasa naongelea riadha, hasa michezo yote nikiongelea, ili create ajira nyingi sana kwa wachezaji. Mimi wakati nimeshiriki mashindano ya Afrika nilikuwa nafanya kazi Mwadui. Kumbe marehemu Meshack Maganga, unamfahamu, alikuwa mkuu wa chuo Butimba. Nilipojaribu kuomba maombi ya kujiunga walimu, aliniletea, yani chukua siku kama mbili hivi nimepata telegram, njoo haraka sana. Kwenda pale nikakuta wakimbiaji wote tulikuwa nao katika timu ya iliyokuwa Commonwealth Games na Afrika wako pale. Kumbe amechukua recruiting kutoka secondary school, walikuwa wanamaliza, anawaweka pale. Nikakuta wote wako pale, wakina Philemon Chozi, Chezi alikuwa anakimbia mita 100, Omari Abdalla, wengi wote walikuwa pale wakimbia. Ilikuwa almost timu ya taifa iko pale pale. Alafu ukiangalia kwingine pia ukakuta wengine wameajiriwa kwenye mashirika mbalimbali. Naona. Alafu pia kupitia fursa ya kukimbia, mimi babangu hakuwa tajiri wa kunipeleka Marekani. Nilipata scholarship ya kwenda kusoma Marekani. Sikulipa hata senti 5 wala nini. Kila kitu nilipiwa. Mradi tu mimi nikimbilie kule. Wana mfumo wa universities yana mashindano yao kama ya kitaifa.
Nakumbuka vile vile Nzeli Kiomo alikwenda, Mwanjala
Yeah, Kiomo, Bayi, Mwanjala wote nilipotangulia mimi ndio nikafanya mpango wote waje. Wakaja wote. Opportunity nyingi. Ukiangalia wakimbiaji wa enzi zile walipata uwezo mkubwa wa kufanya, walipata income. Hela ilikuwa inarudi Tanzania. Uchumi mwingi ambao unaingia sijui percent ngapi kwa kupitia riadha unaoingia Kenya ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana. Hela wanapata hela nyingi sana. Unaona? Kwa nini sisi tunashinda nini? Naona ningeomba sijui ni mshauri ni mshauri wa waziri. Kuna mama mmoja ameniita tarehe 31 mwezi wa 6 kule Arusha. Naomba uje uangalie programu yangu anafanya. Mama huyo nimemkuta, kumbe aliona uchungu watoto wake wanacheza pale ndani, akasema watoto wangu watachezaje ndani, ngoja nitafute mfumo wa kuweza kufanya nini kuhusiana na watu wengine. Akaanza kuwa kila Jumamosi watoto wetu akaalika kuwa wanafanya mazoezi. Kwa hiyo amekuwa na programu ya kukusanya watoto wanafanya mazoezi wa kuanzia miaka 6 mpaka 15. Kwa hiyo mtoto wa miaka 15 ongeza miaka 8 atakuwa na miaka 23. Amekuwa mkimbiaji mzuri. Sasa tukifanya mfumo huo wa mama aliyoko Arusha, mfumo huo yeye amejitolea yeye na familia yake kufanya. Mama mmoja anaitwa Juliana, amefanya ambayo ananiita kwenda kufanya workshop ya kusaidia namna kufundisha watoto wa miaka huo. Ndio nimefanya. Tukifanya kila mkoa au kila wilaya wafanye kama hiyo mama, ukweli hatutakuwa na shida ya wakimbiaji.
Simbu. Kwa upande wako unaliangaliaje hii hali ambayo ya fursa hii ambayo wanamchezo wa riadha wa aina yako wanaweza kupata na wengine wengi wa Tanzania wakaweza kupata ajira kwa sababu ya uwezo wao tu wa michezo na ufanisi ambao tunadhani upo kwa kiasi kikubwa nchini Tanzania?
Kwanza nianze nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa mikakati ambao ameiweka, kwa sababu hata siku ile wakati wanatuaga walizungumzia masuala haya kwamba wana mikakati na kipaumbele ya baadhi ya michezo. Nina imani kwamba jambo hili litaenda vyema na watafanikiwa sana, kwa sababu unajua ukishatengeneza kitu lazima kuna wadau pia watakuja kwa ajili ya kusaidia jambo hili. Niwapongeza sana kwa mikakati hiyo, na wanaonyesha nia kwamba wanataka tutoke kwenye hatua tulionayo kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo nampongeza sana nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri, na niwaombea muweze kufanikiwa kwenye mikakati hiyo ili tuweze kusonga mbele. Nirudi tena kwenye masuala haya ya wachezaji ambao wanafanya vizuri. Ni kweli hata mimi ni mfano wa wachezaji hawa, kwa sababu mimi ni mwajiriwa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, na nimepata nafasi hiyo kwa sababu ya kipaji nilicho nacho hichi cha kukimbia. Sio mimi tu. Nakumbuka wakati tunaingia kwenye mafunzo haya ya awali tulikuwa wachezaji 10 na tulipata nafasi hiyo kwa ajili ya kipaji hichi. Na pia unajua mchezaji bwana huwa anapenda promotion kama zile, kama jinsi walivyopata Waganda au sehemu zingine.
Au zawadi yoyote ile. Unajua unapofanya juhudi, ukaonyesha juhudi kidogo na ukaweza kutiwa moyo, lazima utaongeza juhudi zaidi. Na nina imani kwamba hata kwetu Tanzania itakuja, kwa sababu mambo unajua yanaanza kidogo kidogo na baadaye yatakuwa makubwa. Kwa hiyo nina imani kubwa kwamba kwa mikakati iliyoanzishwa sasa hivi na wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, mambo yatakuwa vizuri. Nina imani hiyo kwa sababu wameonyesha nia ya kuweza kututoa mahali tulipo kwenda nafasi nyingine. Kwa hiyo mimi nawaombea kwamba waweze kufanikiwa na tuweze kusonga mbele zaidi kwenye michezo yetu yote, sio riadha tu, michezo yote iweze kunyanyuka Tanzania, kwa sababu ukiangalia Commonwealth sio riadha peke yake. Tokyo, hii Olympics sio riadha peke yake. Kwa wakati mwingine hata Watanzania wengi wanafikiri labda michezo hii tunakwenda kuhakikisha nchi labda ni kwa ajili riadha peke yake. Hapana, ni michezo yote inatakiwa iende kule, lakini angalia hawajaweza kufikia labda vile vigezo ambavyo vinahitajika. Kwa mikakati hii ambayo wameanzisha wizara, nina imani kubwa kwamba mpaka kufikia 2024 mambo yatakuwa mazuri.
Hapo hapo labda Mheshimiwa Waziri, umejaribu kusikia mawazo ambayo yamezungumzwa na Nyambui hapa na Simbu juu ya fursa hii ambayo labda pamoja na vigezo na mipango ambayo mnaipanga inaweza kuwapatia vijana. Mnapolizungumzia hili na kupanga mipango ya ufanisi ambayo mnataka Tanzania upate, mnaangalia katika upeo huo wa ajira na vitu vingine ambavyo vitakuwa ni vya neema zaidi kwa nchi.
Ndiyo, ndugu Tido, tunapozungumzia fursa kwa upande wa serikali sio kwamba limekuja kwa sababu labda tumemaliza Olympic. Ukiangalia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tuliinadi mwaka jana na kupata ushindi mkubwa, masuala ya michezo kama fursa ya kutengeneza ajira kwa vijana wetu ni sehemu ya mikakati ya ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 na mpango wa maendeleo wa miaka 5 ambao tunatekeleza, bajeti ambayo tumepitisha kama nilivyosema awali, mfuko wa maendeleo ya michezo 5% ya michezo ya fedha za kubashiri kwenda kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo. Tunarudisha bahati nasibu ya taifa, fedha ziende kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo na mfuko wa maendeleo ya utamaduni na sanaa. Ukiangalia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi vyote vimo kwenye mikakati. Kwa hiyo hiyo inatokana na chama kuona ni namna gani nchi yetu iende mbele katika kutengeneza ustawi na fursa kwa Watanzania. Na kama mnavyojua taifa letu asilimia kubwa ni vijana, na kupitia michezo na sanaa serikali tumejipanga vyema kuhakikisha tunawasaidia vijana kupitia hizi sekta kutengeneza ajira. Tarehe 22 mwezi huu, yani wiki ijayo, Mheshimiwa Rais wetu pamoja na majukumu makubwa alionayo atapokea kombe la vijana wetu wa timu ya taifa chini ya miaka 23 under 23 kwa ubingwa walioupata wa CECAFA Challenge Cup ya mwaka 2021. Hiyo yote ni kuonyesha ni jinsi gani serikali anayoiongoza ya awamu ya sita tunavyotambua kwamba kuna fursa kubwa sana katika tasnia ya michezo, sanaa na tunapenda kulinki tasnia hizi pamoja na utalii na sekta nyingine. Kwa hiyo hata kile alichokisema mzee Nyambui kuhusu Mama Juliana kule Arusha, mimi ni kuahidi mzee wangu nitakuja Arusha na nitamtembelea huyu mama, nimpe moyo kwa ubunifu alioufanya, lakini ningependa kuwaondoa wasiwasi ili kuepuka kila Mtanzania labda kuchukua jukumu la kufanya kama ubunifu mzuri alioufanya Mama Juliana. Ndio maana tunaboresha mifumo ya UMITASHUMITA na UMISETA ili watoto wa umri mdogo kama anaowaandaa kwenye michezo, kila Mtanzania mzazi mwenye mtoto aweze kushiriki katika mifumo ya elimu tulionayo ngazi ya shule za msingi, sekondari mpaka vyuoni. Lakini pia hata kwenye upande wa kuandaa wataalamu, walimu na makocha, tumetenga fedha kwa ajili ya kufanya maboresho chuo cha Malya, lakini vile vyuo vilivyokuwa vya ualimu wa michezo na vyenyewe tunavifufua. Tunatambua ili kuweza kutengeneza fursa za kimichezo lazima tuandae wachezaji, lazima tuandae Walimu na wataalamu wakiwemo makocha. Lazima tuwekeze katika miundombinu ambapo michezo hii itafanyika. Yote hayo yako kwenye ilani ya chama, yote hayo yako kwenye mikakati ya serikali ya maendeleo, na kama nilivyosema, mnaona jinsi gani Mheshimiwa Rais wetu anavyotuwezesha ili tuweze kuyatekeleza haya.
Asante sana. Tulikuwa tuanze katika mazungumzo haya yetu tuwe na Filbert Bayi, labda mwanamichezo bora sana wa riadha kuwahi kutokea nchini Tanzania, kwa sababu mpaka sasa hivi ndio Mtanzania pekee ambaye ameshikilia rekodi ya dunia, kwa maana ya kwamba yeye tu peke yake ndiye ambaye amewahi kuvunja rekodi ya dunia ya riadha. Hivi sasa vile vile ni katibu mkuu wa Olympics, na kwa miaka mingi, pamoja na kwamba alishiriki katika Olympic ya mwaka 1980, lakini tangu mwaka 80 amekuwa akishiriki kwa nyadhifa mbalimbali kuhudhuria michezo ya Olympic yote mpaka ya mwaka huu, lakini ameweza kupata nafasi ya kujumuika nasi hivi sasa. Alikuwa safarini Iringa na tunaungana naye akiwa Iringa. Tusikie kauli yake tu wakati tunamalizia mazungumzo yetu haya. Bayi, unajisikiaje kwamba mpaka sasa hivi hakujatokea kijana mwingine yoyote kuweza kuvunja rekodi ya dunia zaidi ya miaka 40 sasa tangu wewe ulipovunja rekodi ile kule Christchurch mwaka 1974?
Ya bahati mbaya sikuweza kujiunga na nyie tangu mwanzo, lakini ni kutokana na safari, na nimeshukuru sana kwamba nimeweza kusikia mazungumzo ya Mheshimiwa Waziri ambaye alikuwa anamalizia hapo sasa hivi. Labda niseme tu kwamba sasa hivi ni muda mrefu sana tangu vijana wetu waweze kurudi na medali za Jumuiya ya Madola au ya Olympic. Olympic ni karibu miaka sijui zaidi ya 40. Lakini niseme tu kwamba nafikiri inatokana na mfumo. Mwishoni hapa nimemsikia Mheshimiwa Waziri akizungumzia kuhusu mipango mikakati ambayo serikali imeweka, na hiyo ni moja ya mipango ya serikali ambayo imeweka na iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni chama tawala. Niseme tu kwamba hizi strategies au mikakati, mimi nafikiri isibakie tu kwenye makaratasi. Niseme tu isibakie kwenye makaratasi, iende kwenye vitendo. Kwa sababu unaweza kuandika mpango mzuri sana lakini utendaji wake unakuwa ni hakuna. Tunazungumza kila siku lile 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 lile. Sasa hivi ni zaidi ya miaka 40 Tanzania tangu tupate medali ya Olympics. Kuna Olympics zimepita nyingi sana katikati hapa. Kila wakati vijana wetu wanafanya mazoezi ya fire brigade au wazima moto. Mimi nafikiri tuwe na mikakati ambayo wachezaji watakaa kwa muda, kuwe na budget rasmi ambayo vijana wetu watapata michezo mbalimbali, majaribio mbalimbali. Tumeanguka mwaka huu kwa sababu vijana wengi wameshinda kwenda kwenye majaribio. Labda pengine corona imechangia sana kwenye hilo, kwa sababu michezo mingi sana Ulaya na maeneo mengine ilifutwa na vijana wengi sana hawakuweza kwenda kushiriki kwenye mashindano ya kufikia viwango. Tungeweza kuwa na wachezaji wengi zaidi pengine wenye ushindani. Lakini niseme tu kwa uchache wetu ambao tumekwenda kule, niseme kwamba tuongeze chachu. Wamefanya vizuri, wamejitahidi kwa uwezo wao, hatukuwasaidia sana kwa kujiandaa. Zamani sisi kama Nyambui alizungumza, anajua tulikuwa tunakaa kwenye kambi kwa muda mrefu sana enzi ya kina Mheshimiwa Mgonja, na kulikuwa na budget nzuri, serikali ilikuwa inasaidia, kulikuwa na bahati nasibu ambayo ilikuwa inasaidia, baraza la michezo ambayo ilikuwa inasaidia na vyama vya michezo, na hata kwenye kanuni za baraza na sheria za baraza, moja ya kazi yake kubwa ni kusaidia vyama vya michezo. Sasa mimi nafikiri alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, labda pengine sasa twende kwenye vitendo, tusio kwenye maneno. Maneno muda umepita, wananchi wana njaa, wanataka furaha, wanataka raha. Kwa hiyo raha hiyo watakaotoa ni sisi viongozi na wanamichezo ambao tutawasaidia kama ilivyo.
Asante sana Filbert Bayi. Na wengine washiriki katika mjadala huu wa Mizani ya Wiki leo, labda niwapeni dakika moja moja. Tuanze na Simbo Arusha. Unamaliza namna gani na labda nini neno lako la mwisho la kuweza kuhamasisha ushiriki wa vijana na hatimaye kuifanya Tanzania nayo iweze kuwika kwa mara nyingine katika michezo ya kiwango hiki cha juu ya mashindano ya kimataifa?
Ya, niseme kwamba hata mimi nilipo hapa kama Alphonce Simbu ninatamani sana niweze kupata medali ya Olimpiki.
Nilikuwa na mipango kwenye, nasema kabla sijaacha kukimbia nipate medali ya dunia, nipate medali ya Commonwealth na nipate medali ya Olympic. Sasa hivi nimepata medali moja ya shaba ya dunia. Bado ninapigania niweze kupata medali ya Olympic na niweze kupata medali ya Commonwealth. Hiyo ndio ndoto yangu, na nitafurahi sana kama ndoto yangu hii itatimia kabla sijaacha kukimbia. Na seme kwamba nitafanya kila namna kwa kujituma ili niweze kupata hizi medali. Nitasikitika sana kama nitaretire kukimbia kabla sijapata hizi medali mbili ambazo zinanidai. Kwa hiyo kikubwa ni seme kwamba mimi niko tayari kwa ajili ya kuweza kulipigania taifa langu na kuweza kupata medali hizi. Kwa hiyo kikubwa tu nina imani kwamba kwa sababu Mheshimiwa Waziri alivyowasilisha mambo haya, nina imani atayatekeleza kwa vitendo kama jinsi alivyosema mzee wetu Bayi pale. Kwa hiyo nina imani kwamba mikakati hii itafanikiwa, na kweli wakifanya hivyo tutafanikiwa sana. Nashukuru sana kwa kuwa kwenye mjadala huu.
Asante sana Simbu. Asante Simbu. Na Nyambui,
Mimi kwangu nataka kuungana na Mheshimiwa Waziri alipoongea kwamba kuna mkakati ya leadership. Ukiangalia hali ya mikoa, viongozi wa mikoa kwa upande wa riadha, niongea riadha ni mfu. Imebakia tu wanakuja kwenye mikutano ya mkutano mkuu. Nani anatakiwa afuatilie kama wako active? Kuna afisa michezo wa mikoa, kamati ya michezo ya mkoa ipo. Sidhani kama inajua vyama vyao viko active kiasi gani. Shirikisho la riadha la Tanzania halina mchezaji. Mchezaji anatoka kule vijijini na mikoani. Sasa kama mikoa kule hawako active kwenye vyama, wafuatiliwe. Hilo ndio nataka kusema tu.
asante sana. Na kauli yako ya mwisho Mheshimiwa Waziri, ukiwa Dodoma pale.
Mimi kwanza nishukuru kwa kuwa sehemu ya mjadala huu. Nimefurahi sana na nishukuru Nyambui, Bayi, Simbu na wewe Tido kwa kuturatibu vizuri katika mjadala. Kuna shauri mzuri nimeupata kwa washiriki wenzangu, na mimi niwahakikishie wana michezo na wadau wote hapa nchini. Cha kwanza kabisa tuendelee kumuunga mkono Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Chini ya uongozi wake na serikali ya awamu ya sita tumejipanga vyema, na kama nilivyosema, mikakati hii ambayo tumeizungumza ni mikakati ambayo tumeidadavua kutoka kwenye mkakati ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunaitekeleza mwaka 2020-2021. Ndimo tumetoa na kutengeneza mpango mkakati wa kitaifa wa maendeleo ya michezo hapa nchini. Kwenye upande wa rasilimali nimetaja namna tulivyojipanga, lakini sasa tunajiandaa vizuri kushirikiana na sekta binafsi, maveterani wetu katika michezo ili tushirikiane katika kutekeleza mikakati hii. Kwa hiyo ningependa kuhakikishia hatuko kwenye maneno, tuko kwenye vitendo. Tumuunge mkono rais wetu. Kuna political will kubwa sana chini ya uongozi wake wa kuleta mageuzi katika michezo hapa nchini, na kama mlivyosema, shauku ya Watanzania ni kubwa kuona tunatengeneza fursa za vijana wetu kwenye michezo, na kwa upande wa serikali tumejiandaa vyema kuhakikisha tunashirikiana na Watanzania kuleta haya mageuzi. Asante sana.
Asante sana Waziri Innocent Bashungwa, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye ameshiriki katika mjadala wetu huu kuhusiana na michezo hii ya Olympic akiwa kule Dodoma. Na vile vile tumshukuru Alphonce Simbu ambaye na yeye kama mnavyojua alishiriki katika michezo ya Olympic akichukua nafasi ya 7 katika mashindano ya marathon mwaka huu akiwa Arusha. Asante sana Simbu. Na pia tulikuwa na Filbert Bayi ambaye amemalizia tu mwishoni mwishoni kwa sababu yuko safarini Iringa. Tunashukuru sana Filbert kwa kujumuika nasi, ingaje kwa tungependa kusikia mengi uliokuwa nayo, lakini tunashukuru umeweza kumaliza vizuri. Na vile vile nimekuwa na Suleiman Nyambui ambaye na yeye nimekuwa naye hapa studio katika mfululizo wa matangazo haya au mazungumzo haya ambayo tumeyafanya usiku huu Jumapili ya leo ya kipindi hiki cha Mizani ya Wiki. Mimi ni Tido Mhando nikisema hadi Jumapili ijayo, kwaherini.